Baadhi ya wabunge wameitaka serikali kushughulikia kwa dhati migogoro ya ardhi inayowahusisha wakulima na wawekezaji na ile ya wananchi na mipaka ya hifadhi za taifa ili kuondoa uhasama kati ya pande hizo. Wakichangia hoja za kamati za kudumu za bunge za ardhi, maliasili na mazingira na ile ya kilimo, mifugo na maji bungeni mjini Dodoma, baadhi ya wabunge wameonyesha kutoridhishwa na hatua zinazochukuliwa na serikali kutatua migogoro hiyo. Taarifa zaidi tujiunge na mwandishi wetu Irene Mwakalinga kutoka Dodoma.
Bunge limeendelea kupokea taarifa za kamati, ambapo safari hii ilikuwa ni zamu ya kamati ya ardhi, maliasili na mazingira na ile ya kilimo, mifugo na maji kuwasilisha taarifa zake, ambapo pamoja na mambo mengine zimeainisha kukithiri kwa migogoro ya ardhi katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Ardhi inatakiwa kumilikiwa kiserikali na kimila kwa sheria, kanuni na taratibu zinazokubalika. Kwa kuzingatia thamani na umuhimu wa ardhi, ni vema serikali ikasimamia sheria zake za ardhi kwa manufaa ya maendeleo ya kila Mtanzania. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa 80% ya wananchi wa vijijini wanategemea ardhi kwa ajili ya shughuli za kiuchumi, na kwa kuwa mara nyingi migogoro huanza pale viongozi wa vijiji wanapoingia mikataba mibovu na watu binafsi, makampuni na wawekezaji, ni dhahiri kwamba serikali isipokuwa makini katika suala la kumilikisha ardhi kwa wananchi, wawekezaji wa ndani na wa nje, na kutoa elimu kwa viongozi wa vijiji, wilaya na maafisa waandamizi wa Wizara ya Ardhi, nchi na wananchi wataendelea kuwa maskini na watwana katika ardhi yao wenyewe.
Kamati imejiridhisha na juhudi za serikali na inaipongeza serikali pamoja na wananchi kwa utekelezaji mzuri wa baadhi ya miradi inayoendelea. Miradi hiyo ni pamoja na miradi ya maji ya Masasi, Arusha, Kilimanjaro, Kilolo, mamlaka ya maji Tanga, Iringa mjini, Kibiti, Ikwiriri, Tandahimba na Mtwara vijijini.
Wakichangia hoja hizo, wabunge wametaka kuchukuliwa hatua za kisheria watumishi wa ardhi ambao watabainika kutoa ardhi bila kufuata taratibu na hivyo kuchochea migogoro isiyo ya lazima, na wengine wakilia na soko la mazao ya wakulima.
Migogoro ya ardhi katika nchi yetu imekuwa ni historia ya miaka mingi. Na waheshimiwa wabunge, migogoro ya ardhi haitakwisha katika nchi yetu kama viongozi wa serikali watakuwa ndio wahusika wakuu wa kujihusisha katika migogoro ya ardhi. Wako viongozi wengine ndio wanahodhi maeneo, na wako viongozi wengine ndio wanaowabeba kwenye mbeleko wa wawekezaji ambao baadaye wanaleta migogoro baina yao na wananchi wa kawaida.
Aidha, wabunge wameitaka Wizara ya Maliasili na Utalii kutoa kauli ni lini itatoa tangazo katika gazeti la serikali la kuanza kutoza tozo kwa watalii wanaolala katika hoteli zilizoko katika hifadhi za taifa nchini, ambayo ingewezesha kupata mapato.
Toka wiki iliyopita tunalalamika hapa kuhusu kutokupatikana kwa mapato ya serikali. Leo hii tuna taarifa ya kamati hapa inayozungumzia waziri kushindwa kutoa tangazo la serikali ili mapato yaweze kupatikana.
Hata hivyo, Spika wa Bunge Anne Makinda amelazimika kutoa ufafanuzi kwa wabunge kujikita zaidi kujadili taarifa za utekelezaji wa kamati badala ya kujadili masuala ya majimbo yao. Irene Mwakalinga, TBC, Dodoma.